Esma Platnumz, dada wa star mkubwa Tanzania. Inakuwaje dada?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Okay, kwanza kijana wetu leo anazindua album. Ni kitu kikubwa sana, ni DJ wa kwanza kufanya hiyo Tanzania. Nini la kumwambia?
Ya, ni kweli ni kitu kikubwa na madude yaliokopo humo ni hatari, amazing, na watu walioshirikishwa, na kuna flavor tofauti tofauti, kuna kibao kata ni nini ile, kuna kibao kata, kuna ni mduara, alafu kuna ile inaitwaje ile zile za nini hizi miduara, alafu nini
Duara. Duara kibao kata si nini? Yaani kachanganya changanya.
ya hizi zingine wakina Dula wanachezaga ile inaitwaje?
Singeli. Singeli.
Ya, kuna singeli pia, kuna nyimbo za kizungu, za kinyamwezi hivyo.
Ngoma gani ambayo umeikubali sana kwenye album ya Changes?
Mimi nyimbo ninayoipenda ni ya Kiforongo, na kuna nyimbo nyingine amefanya MBOSSO na Romy na Zuchu.
Sasa hivi kuna sakata, mara Diamond anatumia madawa ya kulevya, mara nini. Kuna interview moja alionekana kama ana wenge wenge fulani hivi, akasema jamaa anatumia madawa ya kulevya na vitu. Dada yake, una nini la kuongea?
Hicho kitu nahisi walishaongeaga sana, kama yani madawa kulevya angekuwa tayari muda mrefu ameshaathirika yani vya kutosha. Binadamu kuongea ni kawaida, alafu unaweza ukakaa hivi kusisimka ni hisia. Unaweza kuwa umechoka, umefanya, kuna kitu kinaweza katoka kufanya hivi. Sasa sio kwamba basi tutakuwa wengi tunapata madawa kulevya.
Wanaotumia madawa ya kulevya wanajulikana.
Wanaotumia madawa kulevya wanajulikana. Na hilo kusema kwamba Diamond anatumia madawa kulevya walishaongeaga muda mrefu sana. Sio jana wala sio leo. Kwa hiyo tumeshazoea. Ila sisi tunajua ndugu yetu hatumii hicho kitu na yuko safe na familia yake tunamsupport na tunamlinda. So waache watu waongee kwa sababu binadamu kuongea ni kawaida yao.
Tushagesi jina la mtoto?
What?
Jina la mtoto tushagesi?
Bado.
Aise, au unatuficha?
Hapana, kweli bado. Jina la mtoto ni siri ya watu wawili wenyewe. Na Nasibu anakuaga anakaa, mnyie mtachagua majina yenu, mama mtu atachagua, atamweka mtoto. Mtoto akizaliwa ndo anati. Na Kiislamu ndo unatakiwa ufanye hivyo. Mtoto akizaliwa ndo una.
Esma kaiba bwana wa mtu sasa hivi. Inakuwaje kwaje?
Acha hilo swali kaka.
Sijui mimi mwenyewe nakusikia wewe na sitaki kuzungumzia chochote kuhusiana na hicho.
Kuna mshikaji mlipiga naye picha yule mshikaji.
Sijui.
Okay, poa. Lokole, kuna juzi uliposti picha ya Diamond ukaandika baba alowafunza watoto kuvimba, afu sasa hivi watoto kama wanamvimbia hivi. Harmonize akaposti aka comment fire fire hivi. Ile imekaaje mzee?
Ni msemo tu unatoka kichwani. Sio mimi mtu wa misemo mingi. Sijamlenga mtu. Kwa nini sasa Harmonize? Sio Harmonize. Hapana. Ni msemo tu ule. Ni nyimbo mpya inakuja.
Nyimbo inaitwa
Yeye jua tu ipo katika nyimbo mpya. So asijajalengwa mtu. Sasa kama nimemlenga mtu angekuja comment, hapana.
Mwijaku. Vipi mzee?
Nini?
Mwijaku inakuwaje kwaje?
Sijui kwa sababu siishi naye, si rafiki yangu, kwa sijui hata anaendeleaje. Na hapana.
No, karibu. Kuna neno moja ulisema nani?
Somo.
Somo, mara yako ipi mzee?
Somo si mkuu wa wali. Yaani wali wanakuwa na somo yao.
Kwa nini sasa ulimwambia Mwijaku somo?
Fafanua hapo, waachie wanazengo kwenye comments watajua.
Ila somo kwa wanawake au inakuwaje kwaje?
Ndio nakwambia hivi, nawaachia watu wenyewe wajimalize.
Nimalize mzee, tuuane hapa hapa.
Naachia watu wajimalize wenyewe huko chini.
Okay, una nini kuongelea album ya Rajiji leo?
Kwanza album ina nyimbo nzuri kali, wasanii wakubwa wamepasuka, wamechinjika. Kwa hiyo na imani itapokelewa vizuri. Wa kwanza kuanzisha hiki kitu ma DJ wote Tanzania, wa kwanza. Kwa hiyo mapokezi yake na imani yatakuwa makubwa mno. Yes.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745 561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya.